Bongo Trendy TV.
Mdogo wangu, jirani ndio tobo la kutoboa. Hapa namuita wajasiriamali wadogo wadogo kama yule Issa Tambuu, yule Alif nani, yule Dottomagari. Nimeona sasa hivi kaacha tabia za wizi, kanyaka kaanza kunyoka, ndio wasikilize hapa waweze kupenetrate.
Hapo hapo brother DC, kuna kitu ambacho mimi nataka nikifahamu kutoka kwako. Dotto alikuwa attack sana kwenye safari yako ya kwenye safari yako ya Dubai.
Sasa si lazima
Na alizungumza, alichukua kabisa video yako ukiwa na familia unarudi Tanzania. Akasema mwangalieni huyu mwenzenu anaopata tabu, anakaa kwenye ndege ya hali ya chini kabisa.
Ile Emirate.
Yeye sasa anasema
Sasa yule si ngoja, yule hajui. Yule hajui thamani ya Emirate. Tunapozungumzia Emirate hajajua Emirate. Wewe aingie kwenye online
Google pale.
Abook tu ticket, unaweza ukabook bila kulipia, abook ticket ya Emirate return moja tu itakuwa shilingi ngapi? La kwanza. La pili, mimi sifichi kitu. Nikikaa business na kabisa. Kumbuka imenikatia kampuni Mfalme Ali Kiba kakata tiketi Emirate. Mimi sisafirishi kama makundi, kama kusafirishwa kama unaona mihogo au vitunguu vinavyosafirishwa.
Jaza jaza wengi.
Kitunguu kiambacho kitoka hapa, yani kinashushiwa hapa kinapelekwa pale. Mimi sifanyi hivyo. Mimi ukinishusha hapa natakiwa nikae. Sasa yule alishushwa hapo alirundika kama mhogo au vitunguu akaja akarundikwa akarudishwa. Wewe ulisimwona alikaa China siku ngapi? China hawamtaki. Kaenda China kafatua leo kesho karudi.
Alisema kuna ile clip na ulikuwa unajaribu kumbeba mwanamke wa Kichina.
Pale nimelipwa sasa kwa taarifa yako.
Anasema kuna kesi nzito pale unaweza kufungwa.
Sio kesi pale, lile duka limenilipa.
Eh?
Lile duka limenilipa RMB 3,500.
Ni sasa na shilingi ngapi ya Kitanzania?
Ile
RMB 3,500 ni zaidi ya dola 2,000. Dola 2,000 zaidi ya milioni 6 ya Tanzania.
2,000 kama milioni 6 na point hivi. Yeah.
Kushuti clip hii
moja.
Moja.
pale dukani pale waliniomba, ni tangazo lile.
Kumbe tangazo.
Sasa nyinyi na mimi nilikuwa nataka vitu vyao viende huko vitatrend vipi, kwa sababu wapumbavu wa Tanzania ni wapumbavu. Yaani kila kitu unasikia unyanyasaji, kila kitu unyanyasaji. They don't think, yani kuangalia opportunity. Kwa hiyo yule bwana akamwambia nataka nguo zangu ziuzwe Afrika Mashariki.
Opportunity.
Nikamwambia relax. Nipe dola nipe RMB 3,000 ambayo ni kama dola 2,500.
Dola 2,000, milioni 6 na point.
Nipe kama milioni 6. Mimi nitakuinua, nitakubeba. Watanzania walivyokuwa bwege wataitrendisha wenyewe. Kila mtu kapost pale. Na wakati wako wanapost duka lile.
Na
Sio lile duka. Nguo nilizovaa zinaonekana pembeni.
Linaonekana.
Na nimemwambia mzigo sold out.
Oh.
Kashamaliza mzigo.
kamaliza.
Hey, mimi nimetumia opportunity ambayo wewe ulisema naye alipost eh?
Yani
Mpumbavu, ni mpumbavu maana nimetumia page yake kupromote biashara ya mtu. Hiyo ndio nasema akili ya shule. Akili ya shule. Nenda subsection 24 ya Penal Code ya China.
DC.
Inakuambia maridhiano ya wawili serikali ya China haiwezi kuingilia.
Oh.
Penal Code ya China subsection 3 sio kama ya 4.
Inaeleza hayo mambo.
A, B na C.
Nache.
Che, mimi ni msomi. A, B na C. Nenda kaangalia maridhiano ya watu wawili kwenye kufanya jambo, Jamhuri ya Kichina haihusiani na nyinyi.
Utakwambia Dotto alikurupuka kwenye ile.
Sio kurupuka yule msomi, mtu kaingia darasa, kaisa darasa la pili, sio darasa la tatu.
Na yeye mwenyewe anasema.
Sasa mtafahamu mimi ni msomi she. Mimi nimetumia akili kupeleka tangazo kote umetangaza mpaka yule mtu anambia nakuomba uje tena China. Kwa sababu kila media imeposti.
Ndo naenda huko.
Kila media imeposti. Hawajui pale imeposti, amepromote duka lile. Na ameuza kwa sababu mikoani zinahitajika zile nguo.
Oh.
Ameuza.
Hongera sana.
Ndio ujue mimi nina akili.
Sasa.
DC, mi kuna kitu nilikuwa nataka nikijue. Vile ulivyokuwa unafanya na Baba Levo, jinsi kama mnacheza zile kung fu. Watu wakawa wanajiuliza mlikuwa kwenye tempo na lile eneo lilikuwa linaitwaje, kwa sababu Watanzania wanajiuliza ni eneo la kifahari sana mlikuwa.
Yes, lile ni soko, lile ni soko la nywele, soko la vipodozi.
Ni soko.
Ilimchukua yule chawa kwa sababu hajui anachokifanya, ni mcheza kamari. Alikuwa anatafuta sehemu za kucheza kamari, nikamwambia njoo nikuelekeze content zinazofanya. Sio kila content ni kamari. Kwa hiyo nilimchukua, afu useme mimi rafiki yangu, sina rafiki wa hovyo kama yule. Mtu hajitambui, mtu haelewi, ni mcheza kamari, anatembea na laana kichwani mwake. Huwezi kunifananisha naye. Kwa hiyo pale ni sehemu ya biashara.
Ulienda kumpa riziki.
Ni sehemu ya biashara, nikamwambia njoo nikuonyeshe content zinavyotengenezwa. Nikampeleka pale kuona content zinavyotengenezwa.
DC, tumalize na hili hapa pia. Niliona pia weekend hii hapo ulimsurprise mtu wako kwa kumnunulia gari.
Yes.
Ile unajua ni inspiration pia wakati mwingine pia watu wengi wanapenda kuwapatia zawadi kama zile wake zao na nini. Tuanzie kwanza hapo, imecost kiasi gani na msukuma kuweza kumnunulia gari?
Alafu nimeona kuna mtu kamoja yule Issa Tambuu. Mimi sinunui gari used. Yule anauza milioni 38 ni used. Jamani, rudieni tena, mimi sinunui gari used. Mimi nimeorder 0 kilomita.
Gari.
Kutoka nje.
Ndio maana nimesema nimenunua milioni 50. Labda tutofautiane. Nyinyi mnakwenda kuwahoji watu wanauza magari used, wakija hapa wanapaka rangi, wanafanya nini afu wanaweka pale wanauza. Naomba muheshimu.
Yeah.
Kwani mimi siwaone, kwa nini siendi huko? Mimi nimeagiza, ndio maana nikamwita magari sokoni.
Twende Toyota nini Mazda wale.
Mazda.
Tuagize. Niko China mimi nafanya transaction pale. Zinakwenda hela, naagiza ile gari mpya. Nikamwambia nipokelee magari sokoni, nipokelee hiyo gari. Ile gari ni 0 kilomita. Sijanunua gari.
Sio hizi tunazoziona.
Hizo mnazonunua pale, kuna mtu mmoja Isa anasema eti oh, milioni mimi nauza milioni 38. Zile ni used. Zikija hapa zinafanywa marekebisho, zinapigwa rangi, zinapigwa msasa, wanabadilisha. Mimi sijanunua gari used. Mimi ile gari ikisumbua nawapigia Toyota, nini nawapigia Mazda.
Wao wenyewe.
Mazda yenyewe.
Hii gari inasumbua, wanairudisha kiwandani.
Inawana kabisa.
Tofauti yangu mimi na wao, wao wananunua used. Nimeona naye Aristotle naye kaenda kaposti na kuiga. Wewe umenunua used. Gari imeshatumika, imeshatembea, inanuka sigara. Mimi nanunua gari 0 km. Mfikishieni salamu nani ule msukanywele. Anaweza kujisifu Mwijaku anakuiga. Mimi nitakuiga wewe. Maisha yako hujitambui, huna mbele, huna nyuma. Maisha yako mpaka umnyenyekee Mwambino. Mimi niko na tajiri King Kiba, ananilipa mshahara mzito. Yeye anafanya kazi gani yule?
Hivi ile Rolls Royce ni 0 km ile?
Sio za Dubai zile. Zile za Dubai zile.
Ah, imeshatumika.
Kwa mimi nimenunua 0 kilomita, nimechana malaironi. Kwa ni milioni 50, narudia tena.
Milioni 50.
Simuingie, ingieni Mazda kiwandani shilingi ngapi? Kwa sababu wananyi waandishi mmesoma Google, ingieni pale, nenda Mazda yard. Alafu sema CX-5 ya mwaka 2016, ile sio 2015, 16, ina button.
16.
Ile nikikaa mbali tu unasikia kaka, ni kama sasa kama wewe, hebu rudisha ufunguo wangu. Rudisha ufunguo wangu, ni kama ile pale, ile ni verify lakini ni ya VVIP. Hebu rudisha ufunguo wangu. Rudisha ufunguo wangu.
Rusha ufunguo.
Niwaonyeshe tofauti ya Mazda yangu na zingine. Rudisha ufunguo. Rudisha ufunguo.
Anatoa.
Anatoa.
Hey, nataka niwaonyeshe utofauti. Unajua watu wengine rusha.
Rusha tu hapo kuna majani haina shida.
Kuna watu wakiona Mazda, mtu anaweza akaona labda verify akasema verify ambayo umeona?
Hebu tuone jamani, tuone.
Ngoja nikuonyeshe. Hapa inafika.
Kwa huko sogea kwa hivi kidogo.
Njoo, nataka njoo nikuonyeshe kitu, njoo. Baka nikuonyeshe kitu kwa sababu kuna vitu. Mfano kama hii, hii ni mpya, 0 kilomita. Sasa mtu mwingine anaweza akachukulia poa. Hii iangalie. Hii hapa unakaa. Ngoja nataka nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu, nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitu kimoja ukione.
Victor, sogea hivi, ana mic hapo.
Nataka nikuonyeshe, mbona nataka kuniaibisha na hii sasa? Ngoja.
Kipindi tunasubiria DC Mwijaku akituonyesha 0 kilomita inavyo.
Mbona inaniaibisha? Subiri. Hiyo, umeona?
Yeah. Yeah.
Umeona ilivyo? Hii tofauti. Umeona? Hii ni tofauti. Umeona?
Yeah.
Kule na ufunga, huu na ufunga, angalia. Sasa hii huwezi kufananisha na verify nyingine. Unaona?
Hii inafunga yenyewe.
Hii inafunga yenyewe ifunga. Unaweza kukaa gorofani nipo juu na mtuma mtu. Naambia ingia mlango nifunge. Sasa hii huwezi kufananisha na verify nyingine. Sasa verify kama hizi wanauza pale milioni 35. Mimi sijanunua milioni 35. Ni mpya 0 kilomita. Jamani waandishi wa habari, mara leo ni alipe mmeona.
Hebu sogea.
Mara leo ni ngapi?
Ona kabisa ziko kwenye ziko.
Usionyeshe.
Hatari.
Unaona? Unaona? Hizi hapo mayai. Sasa hii utafananisha na zile gari? Hebu angalia dashboard yake. Mtafananisha wanazoziuza.
Sogea.
Hebu mwe wa kweli ndugu zangu, hebu angalia. Hebu angalia screen yake.
Bwana.
Hizi sio zile za koza milioni 35. Waandishi wasaidieni, sio za umeona mabata tupu hiyo gari.
Ona button ile pale. Umeona button ile pale.
Ina button kila hadi kiti hichi. Naweza kakitoa hapa kikakaa hapa. Umeona hapa ukibonyeza hapa, nikiwasha gari kiti kinatoka kinakaa hapa. Sasa kuna vitu vingine lazima muwaeleweshe. Mimi sinunui gari ambayo mnanunua nyinyi.
Sogea.
Kwa hiyo ni ishara nawafundisha na waelekezeni. Ninaposema gari milioni 40 mwe mnaelewa. Nimejipata mimi.
Somo nadhani limeeleweka vizuri.
Mmeelewa vizuri sana.
Somo limekuwa tamu sana. Yaani tunaenda na vitendo, yaani tuna theory na practice.
Limeenda kwa vitendo.
Sasa nendeni kwa ule mtu ambaye anasema gari zangu mimi bei rahisi. Mwambie ana gari ya hivyo ya kufunguka hivyo. Yaani unakaa mbali unafungua gari inafunguka.
Yaani hapa DC nikwambie, kwa wale ambao walikuwa hawataki kuamini.
Mimi nimekupa vitendo.
Leo umetupa vitendo.
Kwa sababu sitaki kujizea na kwa nini gari zangu ni ghali? Zina utofauti 0 kilomita lakini ni za kisasa. Ile umeona vyombo ile milioni 50, milioni 40.
Kwa hiyo tukupe hongera DC, tukupe hongera. Milioni 50 sio mchezo ndugu yangu. Kama hujajipata huwezi kutoa.
Milioni 90 ndani ya mwezi mmoja. Umeona hata namba haijafungwa hiyo.
Niliona ulivyopost ukasema milioni 200 imelala pale nani yako pale ukaanza kubishabisha wengine lakini
Kwa sababu Subaru nimepeleka ipo garage.
Ukajumlisha pia.
Imeenda kumwaga oili, kubadilisha matairi. Sawa. Dualis imekwenda kupakwa rangi.
Kwenda kuibadilisha rangi.
Kuibadilisha rangi. Kwa hiyo ninaposema yadi yangu pale kwenye magari milioni 200 imelala, muwe mnaelewa. Mimi nimeshavuka huko. Mimi sitegemei mtu aniletee gari nianze kupiga kelele niuze.
Sifanyi. Watu wengine wanasema, oh, upo kwenye sehemu ya magari unatangaza tu gari. Mimi sio koi mzungu. Unasema nina nyumba, kumbe una matangazo ya ujenzi. Mimi siishi, si fake life. Mimi ukiona kitu nakimiliki ni cha kwangu.
Bongo Trendy TV.